Mtazamaji, naomba nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha Ndoano. Ndoano kama unavyojua ni ile inayokuwezesha wewe kuweza kuvua samaki. Tuna kipindi hiki kwa sababu tunataka tuweze kubadilisha mitazamo ya watu wawe na uwezo wa kuweza kujitafutia wao wenyewe. Wale ambao hawajaanza kufanya shughuli za kuwaletea maendeleo, kuwaletea kipato, waweze kuanza shughuli. Wale ambao wana shughuli zao na pengine kwa namna moja au nyingine wamekwama pale pale na hawajaweza kupiga hatua au kupata vile ambavyo vitu wanavyovihitaji katika maisha yao, basi waweze kupata pia mbinu ya kujua ni namna gani watatoka pale ili waweze kupiga hatua zaidi, kwa sababu tunatambua kila binadamu kuna vitu ambavyo anavitamani katika maisha yake, aidha kujenga nyumba, aidha kununua gari, kuwa na vitu vingi tu ambavyo kwa ujumla wake ni vya maendeleo. Sasa tutapataje? Lazima sisi wenyewe tuwe tuna uwezo wa kuvua samaki, kwa maana ya uwezo wa kujitafutia kipato. Hapa pembeni yangu tumebahatika kumtembelea mama ambaye ni mjasiriamali, na tumeanza hivi kwa sababu tunataka tuangalie katika level ya kawaida kabisa. Watu wengi wanapenda kulalamika hawana mitaji, lakini tunajua mitaji tunayo, ni kwa sababu hatujajua tunataka kufanya nini. Kwa hiyo tusikilize mama anatuambia yeye uzoefu wake wa hii biashara, alianza lini na alianzaje na mpaka sasa hivi inamsaidiaje hii biashara alionayo. Lakini pia tujue sasa yeye ameridhika na hii biashara au angependa kwenda mbele zaidi.
Mimi biashara nina miaka mingi tu, nimeanza toka mwaka na 94. Nilivyokuwa kwenye ndoa yangu, mwanamume akaja kunitelekeza wakati nina mtoto wa miezi 3. Wakati niko kwenye mshono, operation kubwa nilifanyiwa. Baada ya kunitelekeza nikabidi ndo nianze biashara gani ya kujikwamua. Nikaanza kuikanga kanga miogo, nikaona bado nikaacha, nikaja kwanza kwenye biashara hizi ya sambusa. Ndio toka kipindi hicho, toka na 94, 99 nilivyoanzia biashara hii, ndio mpaka leo bado ninayo. Sijawahi kubadilisha biashara nyingine yoyote, bado ninayo hii hii na mpaka bado naendelea nayo. Natoka nimeanza mpaka dakika sasa hivi, japokuwa ninasomesha, lakini bado sijapata pale ambapo wenzangu wanapofikia.
Umesema uliachwa na mume wako na ukiwa na mtoto mdogo ndio ukaanza hii biashara. Ulipata wapi mtaji?
Mtaji nilikuwa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nimepewa kule pesa na mzazi wangu, na mzazi wangu akachukua jukumu la kunirudisha huku, kwa sababu nilikaa muda mrefu miezi 3, ndo alikuwa hana hakika kama chumba kipo au hakipo. Ndo akabidi anirudishe huku aje kuangalia nitaishi vipi. Ndo alivyoondoka akanilipa kodi ya nyumba na pesa ya mtaji akaniachia. Ndo wenzangu mle ndani wakanishauri, kuna mwenzangu alikuwa anafanya mama ntilie anauza maharage jioni. Kama basi fanya biashara hii, mimi nitaenda kujaribu kuuzia na nyingine unauza mwenyewe hapa. Ndo nikapata kutoka, ndo mpaka sasa hivi hapa niko kwenye biashara hizi.
Kwa hiyo ulianza tuseme na kiasi gani? Kama ni sambusa ulianza kuuza kilo 1, nusu kilo au
Nusu kilo tu, kwa sababu ni siku nyingi sana. Wakati wa biashara zilikuwa hamna, na watu utakuta biashara si haujazoea nayo, lazima ufanye kidogo kidogo na wavuta watu mpaka pale watakapozoea biashara yako.
Okay, pengine mpaka sasa hivi unapika kiasi gani mpaka sasa?
Nishafika kufikia kilo 2.5.
Kilo?
2.5.
Unadhani ni jambo gani ambalo sasa pengine unalihitaji sana au ungependa kupata msaada wa kimawazo katika kuboresha shughuli yako? Ni msaada unadhani unahitaji katika maeneo gani haswa?
Kama kuna mtu anaweza kupatikana, bwana mimi nataka nikutoe biashara hii, kuna sehemu inapatikana kiasi fulani, uko tayari? Mimi niko tayari.
Sasa mwisho kabisa, mtu ambaye anataka kufanya biashara kama ya kwako huko huko alipo, unadhani awe na mtaji kiasi gani?
Kwa sasa hivi, kwa sababu ni vitu bei mbaya, kila utakachokishika kina bei. Kwanza hasa sasa ni viazi vina bei sana. Hapa sikose hata 15,000.
Akiwa na 15,000 kwake ni mtaji.
Kwa hiyo kwa kwanza ni nusu. Upate mafuta, upate nini, basi 15,000. Na 15,000 hiyo uifanyie kazi mpaka uitoe.
Haya, mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, mimi nampongeza sana Mama Rabia kwa sababu yeye ni kati ya wanawake wengi sana ambao huwa wanalalamika hawana mtaji, na hizi pesa alizotaja 15,000 ana uwezo wa kuwa nazo, na unakuta una simu nzuri, una nguo nzuri, una vitu vingi tu vizuri ambavyo vina thamani zaidi ya 15,000. Huwezi kusema huna mtaji.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Bado mtazamaji, tuko katika sehemu yetu ya kwanza kabisa ya kipindi hiki cha Ndoano, sehemu ambayo tunawapa fursa wafanyabiashara wadogo ambao tuna imani kabisa duniani kote waliofanikiwa walianzia chini bila kujali alianza na biashara gani, ili mradi iwe ni biashara halali. Sasa tumetoka kumuona mama ambaye anapika sambusa kwa miaka zaidi ya 20. Kwa kweli hapo pana changamoto, lakini tunajua kupitia kipindi hiki tutaweza kufundishana ili tuweze kutoka kupiga hatua pale tulipo. Sasa bado tunaendelea na sehemu hii, na sasa hivi tunaenda kuzungumza na Zai. Dada Zainabu yeye anakaanga miogo pamoja na viazi. Anatuambia chanzo cha yeye kuingia katika biashara, kuanza kufanya biashara hii ni nini hasa?
Maisha tu nyumbani magumu, ni mume wangu akienda kibaruani hapati hela, kabidi tu nifanye jinsi ya kukaanga miogo.
Kwa hiyo tangu umeanza kukaanga miogo na kabla mwanzoni ulikuwa unamtegemea mume wako?
Nilikuwa namtegea mume wangu tu, nimekaa nyumbani nimejibweteka nanyosha miguu basi.
Eti nanyoosha miguu. Haya, kwa hiyo ukaona uache kunyoosha miguu.
Nimeacha kunyosha miguu ndo saizi nipo kwenye miogo.
Sasa mnasaidiane, unaonaje maisha yanavyoendelea?
Nashukuru kusema kweli. Mume wangu akikosa mimi huko nainua. Siku akikwama bwana mimi sina nauli, nampa 2000 anaenda kazini. Siku zinaenda.
Maisha yanakuwa mazuri kabisa. Okay. Vipi katika mchakato wa kuanza biashara, ulipata wapi mtaji?
Kusema kweli mtaji nilimuomba mume wangu akashakalika akanipa. Kwa ajili nilianza tu kidogo kidogo. Akanipa tu shilingi 5,000 nikaanza kidogo kidogo mpaka dakika hii nashukuru.
Ulianza na 5,000.
5,000 tu nimeanza nao.
Sasa hivi umefikia mtaji wa shilingi ngapi
Mtaji wangu kusema kweli maksimamo yangu ni shilingi 20,000.
kwa sasa?
Sasa hivi.
Lakini kwa siku labda unaweza ukapata kama shilingi ngapi?
Kwa siku biashara kwa ajili ya sasa hivi sio mzuri sana, faida yangu kusema kweli ni shilingi 5,000 kipato changu ninachokipata kwa kila siku.
Kwa siku ni faida.
Faida
Mtaji ni 20,000, faida ni 5,000.
5.
Sasa huoni kwamba hiyo ni biashara nzuri sana?
Kwa hali ya kimaskini ndio hivyo, nashukuru naiona mi mzuri. Kwa ajili siku mume wangu akikosa natoa shilingi 3,000 tunapika ugali hapo hata na tembele tunakula 2,000 naika pembeni. Siku zinaenda.
Siku zinaenda. Wewe una mpango gani katika kufanya hii biashara yako izidi kusonga mbele?
Mpango wangu naomba serikali kama anatusikiliza sisi wananchi wake atusaidie
Sasa unataka usaidiweje tena na serikali shosi?
kipesa, yani mtaji wangu ili uendelee, niache kukaanga mihogo, hata nifungue duka nikae pembeni niuze. Niache biashara ya moto.
Lakini kuna vikundi vingi vya mikopo vinatoa, mabenki yanatoa mikopo. Vipi, ushai kujaribu kwenda kama unataka kufanya biashara kubwa zaidi ya hii?
Hapana, sijai kwenda.
Kwa nini?
Sijajua kama kuna mikopo imetolewa.
Mikopo ipo. Benki zote hujui kama zinatoaga mikopo, shosti.
Basi sawa, nitajitahidi nitaenda.
Hiyo sio tena la serikali, hilo ni la kwako mwenyewe. Ujue kama nataka kuongeza mtaji, niende kwenye mikopo nijifunze jinsi gani watu wanakopa, wanarudishaje, jinsi gani nitafanya biashara yangu ili labda ile hela isipotee. Alafu ukishakopa, mbona unaendelea? Watu wengi wameendelea kwa sababu ya mikopo.
Basi sawa, nitajitahidi.
Au sio? Una watoto?
Na watoto
Watoto wako wanasoma au wadogo bado?
wanasoma
Nani anawasomesha?
na baba yao, ndio hivyo tunajitahidi yote wawili. Yeye akikosa, bwana mimi sina daftari, nachukua mimi nampa mwanangu anaenda shule.
Au sio? Kwa hiyo sasa hivi upate ule uchungu kwamba mtoto wako, mume wako hana hela, umeshindwa hata kumnunulia mtoto wako daftari.
Mimi naweza leo baba sina hela bwana, mwambie mama yako nachukua hela ya shule. Ngoja sasa hivi shule zenyewe zote za hela. Kila siku mtoto umpe 1000. Bila kushakalika utaipata wapi 1000? Ashakuachia shilingi 3,000. Umpe 1000 mtoto mmoja, mwingine pia 1000. Kuna hela tena hapo? Ndio itabidi ukange miogo. Akikuachia shilingi 3,000 ile ndio hela ya kula, mwenyewe chukua shilingi 1000 mwanao unampa anaenda shule.
Sasa shoga yangu, kuna wanawake wengine pia wamekaa wanasubiri sijui waume zao wawaletee pesa. Wewe unawaambiaje?
Hao wanawake wenzangu pia na waamke sasa hivi, biashara kukaa nyumbani ya kunyosha miguu sasa hivi isiwepo, wahangaike, wachukue beseni, watembeze maembe, wakange miogo, wachome vitumbua, wachome maandazi, ndio maisha yanaenda sasa hivi. Kwa maana naomba wanawake wenzangu wote waache kulala majumbani.
Na wasichague kazi.
Wasichague kazi yoyote wewe fanya, beba beseni, tembeza maembe, siku zinaenda.
Haya shoga yangu, asante sana. Na mimi naomba nikushauri sana, usikae mbali na mikopo. Mikopo ndio inawatoa wakina mama, mikopo ndio inawatoa matajiri wote duniani. Kwa hiyo ukisikia mikopo, wewe nenda kakae, sikiliza, jifunze, alafu na wewe ukope, ndio utaweza kupiga hatua zaidi.
Ukisikia semina za ujasiriamali pia usikae chini. Zile zinasaidia pia. Utaweza kujua ni jinsi gani utoke katika miogo uende katika biashara nyingine kubwa zaidi. Au utoke kwenye miogo ya 20,000 uanze kupika miogo ya laki. Unaelewa shoga yangu eh? Ehe, asante sana. Kazi njema. Haya mtazamaji, nadhani umeweza kusikia ni mambo mazuri, mambo matamu, masuala ya kutiana moyo katika kuhakikisha kwamba tunaweza kujitegemea, tuna uwezo wa kuendesha maisha yetu. Na nimefurahishwa kwamba anasema mtaji alioanza nao ni shilingi 5,000 na sasa hivi amefika katika mtaji wa 20,000 na kila siku anapata faida 5,000. Faida 5,000 kwa mjasiriamali ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi, na kama mtaji wako ni 20,000 kwa kweli ni hela ambayo ni nyingi. Kwa hiyo mama kama huyu akiweza kupata elimu nzuri ya ujasiriamali akajiingiza katika swala la mikopo, lazima atoke. Kujenga nyumba kwake haitakuwa shida, kununua gari kwake haitakuwa shida. Maisha hayo ni ya kawaida kabisa. Kikubwa ni watu kujituma. Tuache kujibweteka kama alivyosema, tuache kunyoosha miguu juu, tunategemea waume zetu, maisha hayo yamepitwa na wakati. Jamani, hii ndio ndoano ya Joyce Kiria ambayo inakusaidia wewe kujitegemea, inakusaidia wewe kuondoa mtazamo tegemezi, uweze kujitegemea wewe kama wewe. Kwa hiyo kama huna shughuli, ujue mchakato gani utafanya ili uanze shughuli za kujitegemea, shughuli halali. Na kama unayo basi uboreshe, tukuboreshe yani upate mawazo ya kuboresha biashara yako ili uweze kufika mbali zaidi. Hilo ndio kubwa ndani ya ndoano. Kwa hiyo tuendelee na kipindi chetu.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoano, bila shaka umeweza kujionea wafanyabiashara wajasiriamali wadogo ambao wanaendelea kufanya biashara zao, na bila shaka tumeweza kujionea mitaji ambayo wameanza kufanya nayo hizi biashara. Ni mitaji ya kawaida kabisa ambayo mtu yoyote ambaye unatazama kipindi hiki nina uhakika unao huo mtaji. Aidha una pesa taslim kwa maana ya pesa keshi, au na kitu ambacho kina thamani ya hiyo hela ambayo leo unaweza ukageuza ikawa ni mtaji wako. Kwa hiyo tumetoka kuangalia wajasiriamali wadogo. Sasa hivi tunaenda kupata siri ya mafanikio ya wajasiriamali ambao wamepiga hatua. Anaitwa Anne Sekilasa, mwanamke ambaye leo anajivunia mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata, lakini ni mama ambaye alikuwa ni mwajiriwa wa kawaida na mshahara wake kama tunavyojua mishahara huwa haitoshi. Lakini akaanza kujiingiza katika ujasiriamali. Alianzia chini kama ilivyo ada kwamba watu wote huwa kawaida wanaanzia chini. Mtu ambaye ameanzia juu kwa kweli kama wapo ni wachache sana, lakini wengi wao huwa wanaanzia sehemu ambayo kwa kweli ni chini kabisa. Sasa Anne leo anatuambia jinsi ambavyo alianza maisha, historia yake mpaka kuja kujiingiza katika ujasiriamali, na kupitia stori hiyo tutaweza kujipambanua na kujua siri ya mafanikio yake haswa ni yapi. Tumsikilize Anne Sekilasa.
Nilivyomaliza shule nilipata ajira, wakati huo ilikuwa inaitwa Posta na Simu kama mhasibu. Nikaenda kujiendeleza kwenye mambo ya accounting. Kwa hiyo nilikuwa mhasibu department ya salaries. Katika kufanya kazi kipato changu kilikuwa kidogo mno. Kwa hiyo nikawa naona kwamba hakinitoshelezi. Nilichofikiria nifanye nini? Nianze biashara. Lakini nilijiuliza nifanye biashara gani? Nikatambua ninalolijua ni nina kipaji cha ushonaji. Kwa hiyo niliona ni bora nianze ushonaji kwa kuwa ni kipaji nilicho nacho. Kwa hiyo nilianza nyuma ya nyumba yangu garage. Ndio tulikuwa tunashona, niliweka mafundi wanne, tukaendelea tukaongeza wawili na mtaji mdogo sana nilianza kusema nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo katika kufanya kazi nilisave kidogo, nikaweza kuwa na kitu kama 250,000, nikanunua hivyo virahani na meza kukatia, na wateja nilikuwa nao kwa sababu nilikuwa nafanya kazi posta, nikawa nawapelekea hizo nguo. Biashara ilivyopanuka niliona siwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa hiyo niliamua kuacha kazi ya posta na simu kama mhasibu na kujiajiri mimi mwenyewe, kwa sababu wakati huo nilishajiona kwamba ninaweza. Nilivyojiajiri mwenyewe nikaona hapana, nisiendelee kushona nyuma ya nyumba. Niliona nataka nitafute duka mahali panapoeleweka. Lakini kabla sijatafuta duka mahali panapoeleweka, nilijiuliza, huu ujuzi wa kipaji tu unatosha? Nikaona hapana. Nikawa na mawazo lazima niende nchi za wenzangu nikaangalie wanavyofanya. Kwa hiyo nilitafuta nchi ambayo naweza kwenda nikafanya kazi, nilipata Uingereza. Kwa hiyo niliondoka, nilienda London, na nakumbuka huo mtaa ulikuwa unaitwa Haggerston. Ni kuna viwanda vingi vya Waturuki.
Kwa hiyo kule nilienda nilijiintroduce, na ukienda kutafuta kazi kule unaambiwa, "Are you machinist? Yes. Can you do this?" Nikasema I can, na nilikuwa najua kuongea Kiingereza, kwa hiyo ilikuwa sio shida. Kwa hiyo nilipata kazi kule, nikafanya ya machinist, nikaona sasa ninaweza, nikafanya finishing. Nguo ikimaliza kushonwa inatakiwa ifanyiwe usafi kiasi gani, kuangalia matundu yote yako salama na hivi na vile, iwe inafaa kwenda kwa mvaaji. Nilivyorudi nilifungua kiwanda changu mtaa Uhuru. Pale palikuwa ni pazuri, lakini tulipata changamoto za parking na nini. Kwa hiyo na vile virani vidogodogo bado. Nilirudi survey, nikapata eneo, nikajenga hapo hii building mnayoiona ambayo ni ghorofa moja. Juu tuna ofisi na sehemu ya kuhifadhia nguo na mahali pa kudisplay, na chini kuna kiwanda na kuna saluni. Na biashara hii ilikuwa kiasi kikubwa, ni kubwa kiasi, singeiweza mwenyewe bali kwa mikopo. Kwa hiyo nilienda benki nikapata mikopo. Ule mkopo niliweza kumalizia hii eneo na kuondoka kwenda China kuleta baadhi ya vifaa. Huko niliona nilete heavy duty machines ambazo nileta heavy duty machine 10 na finishing things na pasi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nilikuja nikaanza biashara yangu na ikaendelea na kupanuka kwa kasi, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi nzuri inayopendeza na inayopendwa. Tuliendelea hivyo kwa kubalance matumizi na faida. Kwa hiyo tunachokipata kidogo tunakitumia na tunacho kile ziada tunaweka kama ziada faida. Kwa hiyo ile faida nayo niliweza kufikiria pia baada ya kushona nifanye nini. Kwa hiyo niliona ninunue kitu ambacho kitatuongezea katika biashara yetu. Tulinunua lori la maji ambalo linauza maji hapa mjini na kunipelekea mimi mwenyewe maji nyumbani kwangu. Biashara hii kama nilivyosema imenipa mafanikio makubwa sana. Nimeweza kujitegemea na kuboresha maisha yangu, na zaidi ya yote nilianza kuwekeza. Kwa hiyo katika kuwekeza nilinunua hilo lori la maji, halafu pia nikaona pia niwe na mifugo. Kwa hiyo nilianza kununua ng'ombe wawili, dume na jike. Na katika mwendelezo wake sasa hivi nina ng'ombe kama 14 hivi. Na pia nilijenga mabanda ya kuku na mabata na mbuzi. Na naweza nikasema kwamba katika biashara hii imeniwezesha hata kuwa na nyumbani kuzuri, kwa sababu nina garden ambayo mbolea ile inanisaidia nimwagilie garden na naweza kununua maua katika hela zangu hizo za biashara zangu. Kwa hiyo siko kama mama tegemezi, ni mama ninayefanya biashara zangu na maendeleo yangu nayaona. Pia katika mafanikio makubwa ambayo ninaona nimepata ni kutengeneza ajira. Nimetengeneza ajira ya watu kama 20 ambao wote wana familia wanazozitekea, yani wanazozisupport. Kiwandani nina mafundi 10, nina finishers 5 na saluni na watu 5. Kwa hiyo hilo pia ni jambo kubwa na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Katika kazi yoyote ile ina changamoto. Na katika kazi zetu, katika biashara yangu pia changamoto ni kwa kuwa unadili na binadamu. Unakuta mtu amekuja amekupa oda yake na alichokitegemea hakikutokea vile. Kwa hiyo of course hapo kutakuwa kuna malumbano, tutagomba, yani atakasirika, lakini huwa tunaingia tena katika biashara yetu kuchukua mtaji, kununua kitambaa kipya na kumshonea, alimradi yule mteja wetu aridhike. Na saa nyingine kuna shida ya umeme Tanzania. Pamoja na hilo tuna jenereta kubwa, lakini unawasha jenereta haliwaki na ile nguo inatakiwa kuvaliwa. Hizo ndo changamoto kubwa tunazozipata, mpaka mtafute fundi wa jenereta atengeneze, ndio kazi iendelee. Hapo tumeshakuwa na uchelewa, tumeshamchelewesha mteja wetu, amekasirika. Hizo ndo changamoto kubwa za kazi yetu tunazozipata.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Ndoano, nadhani tumeweza kuendelea kumsikia vizuri sana huyu mjasiriamali ambaye amepiga hatua kwa namna moja au nyingine, na ni hatua kubwa kweli kweli. Lakini kuna swala ambalo pengine ni nyeti kwa wajasiriamali wengi, Wanaweza wasifahamu ni jinsi gani au ni mbinu gani za kuweza kuwatoa hapo walipo. Sasa leo mjasiriamali ambaye tuko naye hapa, yeye anatufahamisha. Kama unavyojua kwamba tunaangalia siri ya mafanikio. Kwa hiyo wengi tunafanya biashara lakini hatujui mafanikio ni nini, tunafanyaje tukutoke hapa. Kwa hiyo sasa hivi anakuja kutuambia siri haswa iliyomfanya yeye aweze kupiga hatua kutoka hatua moja alivyokuwa chini na sasa hivi amekuwa ni mama, tunaweza kusema ni milionea, ni mama ambaye anaendesha kiwanda, ana mifugo, ana vitu vingi. Siri ni nini? Hebu tuende sasa, na hapo ndio tunaweza kusema kwamba ndio mada yetu ilipo.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Kukuza biashara ni pamoja na kukuza mtaji. Yaani biashara unavyofanya lazima ujue kwamba kuna matumizi na mapato. Yale mapato unavyopata uyaweke na kuyatumia, utumie kiasi na kiasi kingine kiongeze mtaji wako. Na kama umeanza na cherehani moja, lazima ujue kama mwaka kesho una aim kuwa na 3, miaka mingine uwe na 5, ndio kukuza biashara kwenyewe huko. Na ni kuwa nidhamu katika matumizi na kufanya kazi kwa bidii, na kazi yako lazima uiboreshe na uwe na mbinu mpya za kila siku, ufanye kazi mpya ili uvutie watu, ili upate wateja wengi, na wao wateja watakupa kipato na biashara yako itakuwa. Na siri yote kubwa ni kwamba kuwa na discipline. Yaani mimi nimejiajiri, lakini saa 12 kamili niko huku kiwandani, na licha ya hapo saa 11 niko kwenye mifugo, na 12 nimeripoti nafanya kazi, na bado nirudi tena nyumbani kwenye kazi kama mama, kujua nyumba yangu inakulaje, ni safi, nina hichi na vinginevyo. Kwa hiyo wamama tugangamare, tufanye kazi kwa bidii, tusiwe wavivu. Bidii inalipa. Kwa hiyo utaona utaanza kitu kidogo, lakini ukiweka bidii na matumizi bora, yani tusiwe wabadhilifu, tutafika tunakotaka. Benki imenisaidia sana. Nimekuwa natumia benki vizuri mno. Nakumbuka hata gari yangu ya kwanza kuendesha nilikopa mkopo benki. Biashara yangu hii ya kwenda kukuza kiwanda changu nilikopa mkopo benki. Na mambo mengine mengi. Nikikwama mahali popote najua kwamba nafanya biashara, baadaye nitapata hela, nitalipa benki. Lakini sasa hivi nahitaji hela nyingi kwa kipindi hichi. Mahali pa kukimbilia ni benki. Kwa hiyo tutumie sana benki kwa kutuongezea mtaji ya biashara zetu. Kuwa na kauli nzuri ni kitu ambacho pia kinaweza kikakuwezesha biashara yako kukua. Unaambiwa kauli ni mali. Kwa hiyo unapokuwa na kauli nzuri, mtu akakuelewa, na anachokueleza ukakielewa, pia inakusaidia kuwa na wateja wako kuwa wanadumu. Lakini ukiwa na kauli mbaya, hasara yake ni kwamba mtu mmoja akishalaani mahali atamweleza na mwenzake na mwenzake na mwenzake. Kwa hiyo utakosa biashara. Alafu utaona labda una bahati mbaya. Sio bahati mbaya, ni kutokana na kauli yako. Kwa hiyo tutumie kauli zetu vizuri kuvuta wateja wetu, ili na wao ushamvuta mmoja na yeye atavuta na mwingine na mwingine. Kwa hiyo kina mama tutumie midomo yetu na tuwe wanyenyekevu kwa wateja. Kuboresha bidhaa yako ndio kutakao kukufanya kukuza soko lako. Kwa mfano unatengeneza, sisemi kwa biashara zangu, mimi ninajua biashara zangu lazima niziboreshe, lakini tunasema hata mama mpika chapati, hata mama mtengeneza mandazi, lazima uongeze vitu kwenye mandazi yako, labda uweke iliki ili kuwe na flavor nyingine ambayo itakubalika, ili mahitaji ya watu yawe mengi, na hapo utauza mengi. Kwa hiyo utaongeza biashara zako na biashara, utaboresha biashara yako na utapata hela na mtaji wako utakwenda juu. Kwa hiyo akina mama lazima tujifunze kutengeneza vitu vyenye viwango kwa biashara zote zozote zile. Nawakaribisha sana Anseki Alamode Tailors, tupo barabara ya University Road Mlalakuwa, karibu na nyumba za chuo kikuu. Hapo tunatoa nguo za aina zote zile, nguo za harusi, za send off, za kitchen party. Pia tunatengeneza mapazia nyumbani kwako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakina mama na wakina baba. Karibuni sana.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, dada Anese Kilasa ni mwanamke ambaye leo anajivunia mafanikio makubwa kama ulivyoweza kujionea kwa haraka haraka. Mama huyu amefanikiwa na kuwa na nyumba kubwa mbili, nyumba za haja. Ana nyumba ambayo imezungukwa na garden kubwa nzuri. Lakini vile vile ana mifugo, ana ng'ombe, ana mbuzi, ana bata, ana kuku.
Na vile vile ametudokeza ya kwamba alikuwa anafuga nguruwe, lakini wafanyakazi ndio wamemwangusha. Na ana ndoto kubwa ya kuhakikisha kwamba moja kati ya hizi nyumba zake zinakuwa ni kempu kubwa kabisa ya kupokea wazungu ambao wanakuja kufanya tour katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mafanikio makubwa mno. Labda tu nikukumbushe kwamba ni mwanamke ambaye alianza ujasiriamali wa kawaida kabisa. Ni mama ambaye alikuwa ameajiriwa posta na simu kama alivyosema, na baada ya kuona kipato mshahara hautoshi, akaamua kuanza kujishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo. Alianza kuweka cherehani nyuma ya nyumba yake ya kawaida ambayo alikuwa anaishi. Leo hii ana kiwanda na ameshafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wewe unasubiri nini? Yeye hana vichwa viwili, hana mikono mingi zaidi ya kwako, hana miguu mingi zaidi, ila ni binadamu wa kawaida kabisa kama wewe. Ameongea vitu vya msingi sana ambavyo tulisema kama ni mada ambayo ni sehemu ambayo wengi wetu tunapuuzia, lakini ndivyo vitu ambavyo vinaleta mabadiliko katika kutukuza kwenye biashara. Discipline, nidhamu kwenye biashara. Ukishajiajiri unaona kwamba huna wa kukuuliza, huna wa kukufuatilia. Unaweza kufanya kazi leo, kesho usifanye. Dada Anne hakufanya hivyo. Kazini asubuhi, akishaamka alfajiri kwenye mabanda na wanawahi kazini. Jambo lingine, nidhamu katika matumizi. Sio unapata kidogo 1000 unatumia 2000, huwezi kukua kamwe. Ameorodhesha vitu vingi, nadhani na wewe ulikuwa makini kusikiliza ili uweze kuvifanyia kazi kwa upande wako na uweze kusonga mbele. Tunampongeza sana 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 dada Anne Sekilasa, tukiamini ya kwamba miaka michache baadaye tutaweza kuwa na akina Anne Sekilasa wengi kutokana na yeye leo kuweza kuwa kivutio na kutuhamasisha kupitia kipindi hiki cha Ndoano. Basi nikutakie kila laheri katika hayo yote ambayo umeyasikia ili uweze kuchukua hatua sasa. Usisikie tu yakaingia kulia na kushoto yakatoka, hapana. Chukua hatua ili uweze kujiletea mabadiliko wewe mwenyewe, mabadiliko ya kiuchumi. Ndio maana tunasema ndoano yetu inavua pesa. Mabadiliko ya kiuchumi ndio tunayotarajia kutoka kwako. Asante sana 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 kwa kuangalia kipindi chetu, na kama tulivyosema sasa sisi tutawasaidia wale ambao wanataka kujaribu, na tunataka tuwajaribu kwa kidogo ambacho tutawapa. Kama unavyojua, sehemu yetu ya kwanza ni kwa ajili ya wafanya biashara wadogo wadogo, na tunajua ukiweza biashara ndogo basi hata ikija kuwa kubwa utaimudu. Hatutaki mtu aanze na biashara kubwa, hapana, anza na kidogo, anza polepole, kwa sababu pia tunalenga Watanzania wengi ambao leo wanalia kwamba hawana mitaji. Sasa wewe ambaye unafikiria kwamba ukipewa 20,000 unaweza kuizalisha, kama nilivyosema, jamani, tafadhali tuandikie na utuandikie mchanganuo, ututumie katika namba yetu. Alafu sisi tutawasiliana na wewe kwa wewe ambaye utakuwa umeandika mchanganuo wa kueleweka. Mchanganuo ambayo itakuwa haieleweki kwa kweli tutaipiga chini, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia watu waweze kusonga mbele. Sasa jitahidi kuandika mchanganuo wako mzuri ili kwamba uweze sasa kuja tukujaribu na tukufuatilie tuone kwamba je, kweli unaweza, na tunaamini ya kwamba ukiweka nia utaweza. Kwa hiyo jamani, tafadhali tufate taratibu ambazo zimewekwa kwa maana ya kuandika mchanganuo wako na kuweza kututumia sisi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Asanteni sana, tuonane wiki ijayo ndani ya kipindi hiki cha Ndoano.
Nasema jua lileli teremke mama, nasema jua lileli teremke mama, vijana msilale lale, bado mapambano bado, vijana msilale lale, bado mapambano bado.